Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi siku ya leo tukiendelea na masomo yetu na tukiendelea na mambo yetu ya masomo na elimu mbalimbali, lakini bado nikiwa katika masuala yangu huku na kule, nikiwa sehemu mbalimbali nikitoa huduma, na pia ninakuletea somo zuri au somo elimu kubwa sana ya dawa hii ninayoileta mbele yetu. Utaona inang'aa, inamelemeta, utaiona ni nzuri, inang'aa kama urembo, basi ina miujiza mikubwa sana. Hii ni dawa yenye miujiza mikubwa sana. Ni kwa sababu niite ni dawa ya miujiza, ina mambo makubwa na ina majibu hapo hapo. Nakupa matumizi yake alafu ninakuelezea vizuri iko namna gani. Matumizi ya kwanza, namba 1, dawa hii inatumika kumuita mpenzi, mchumba aliyekukimbia, mwanamke, mwanaume aliyekukimbia, basi unaitumia mtoto aliyekimbia mji, mwanamke aliyohama mji, mwanaume aliyohama mji akaenda kwa awara akakatalia huko, ina uwezo wa kumvuta na kumuita na akarudi nyumbani haraka sana. Lakini huwezi kajua ni nani. Ndani ya siku 7 inachomwa kwa manuizi. Inaweza ikatumika kumuita kwa kutumia makaa ya moto, inaweza ikamtumia kumuita kwa kutumia kigai, inaweza ikatumika kumuita kwa kutumia mshumaa. Matumizi matatu hayo. Namba 2, inatumika katika masuala ya biashara, kuita wateja katika biashara yako. Ni namna gani ya kuita wateja katika biashara yako? Inatumika kuchoma katika mshumaa mweupe, unanuia, unakuwa unachoma hata kwenye mkaa. Unatakiwa uwe na mishumaa miwili, mmoja unaweka mbele, mwingine unaweka katikati. Unachoma kule, unasema nataka wateja waingilie hapa, watokee hapa, unaichoma katika namna hiyo. Hayo ni maajabu yake, na inaita kweli kweli, si mchezo. Pia ukiichoma kwenye mkaa wa moto itaita wateja. Kama ulikuwa upati, naomba uje nikupatie dawa hii na ushangae maajabu yake. Na mimi ninachokueleza ni dawa inaikubali kuita wateja wa kila aina. Namba 3, inatumika kuita wateja ukipaka katika milango ya kuingilia, milango ya kuingilia na kona zako za ndani ya biashara yako. Unafanya biashara, we mama ntilie, we muuza duka, we muuza vyuma, we una kampuni yako, basi paka kwenye kuta za nyumba yako kwa manuizi. Unapaka pande kuu nne za dunia kwa manuizi unavyotaka wewe, wakati maalum inapakwa na unasema manuizi yako, na utashangaa mambo yatakavyokuwa mazuri sana. Namba 3, inatumika kuleta mvuto. Na maana wewe kama ni mwanamke au ni mwanaume, kuna wanaume wanakuta wanachukiwa na wanaume na wanawake pia wanachukiwa vile vile. Unaweza ukamwona mtu apendwe na watu, aheshimiki na watu. Sasa inatumika kukoga, inatumika kukoga. Unatumia kuoga maji ya baridi au maji ya moto, unaweka kidogo, unanuia, unaoga mwili wako vizuri. Pia ni dawa inaweza ikafanya sehemu unakofanyia kazi au eneo uliopo ukavuma wewe. Ili utake kuvuma uwe juu ya wengine, inatakiwa upate kinu kile cha kutwangia, mahindi, kutwangia vitu mbalimbali. Sasa unachukua kinu chako vizuri, unaingiza, unaweka maji kwenye sufuria jeupe, unaweka dawa yako, unapanda juu ya kinu ukinuia, kuanzia leo kinu nimekuwa juu. Hakuna mtu ambaye hatumii chakula ama zao. Basi leo kama nilivyokisimamisha, basi nasimama katika hili eneo, mfano uko Mwanza, mfano uko Dar, mfano uko Sumbawanga, mfano uko Kisii au uko Migori, basi unanuia unasema namna hiyo, au uko Moroto unasema namna hiyo, au Kericho au Jinja, au ukiwa Uganda Jinja unasema namna hiyo. Unapanda juu ya kinu unaanza kunuia, leo Jinja yote au Uganda yote, Kampala, wawe chini yangu, wanisikilize mimi, wanifate mimi, wanione mimi. Unaongea kwenye biashara yako, unakoga yale maji. Ukishamaliza kukoga unashuka chini, unasema leo nimewashusha chini. Basi nakwambia eneo lako watu watafurika na watakuheshimu kulingana na matumizi ya dawa hii. Pia ni nzuri kujipaka kwenye mafuta, yale mafuta ya mgando unachanganya kidogo, au losheni yako unajipaka, ni pendo na watu. Unapokuwa umeoga dawa umemaliza, ndio unajipaka mafuta, unanuia, unaenda. Sio ukoge ujipake dawa ukarudi kulala, basi unaiharibu nguvu. Unavyotaka unatoka kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, iwe asubuhi iwe jioni. Hayo ni maajabu ya dawa hii, ina mambo makubwa sana. Na pia kama nilivyowaelezea, Ni nzuri kusafishia eneo lako la kazi, kuvuta wateja kama nilivyosema, na mvuto kwa ujumla. Pia ni nzuri ukitafuta na mayai, unataka nyota yako ing'ae, ionekane mkubwa. Mimi na dawa ya nyota. Kwa yule anataka dawa ya nyota, njoo nikutengenezee dawa ya nyota ili ung'ae, ili ufunguke, upate mafala mazuri, upate mafanikio na uweze kufika mbali. Hata kama nyota yako ilikuwa imezimishwa, njoo nikusaidie nyota yako iweze kuwa na mwanga, uweze kufika mbali ambako ulikuwa unatarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo hii nimekufundisha. Sasa naanza mixture zake hapa, dawa zilizomo ndani humu. Au unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza National, maeneo ya Mwanza National moja kwa moja ukafika kwa Dr. Sharifu Sharifu. Kama unatoka Nyegezi panda magari ya kwenda Kisesa, shuka National. Kama unatoka Kisesa shuka maeneo ya National, njoo moja kwa moja kwangu Dr. Sharifu na utapata huduma mbalimbali na utapata elimu mbalimbali na matatuzi yako yatatatulika. Dawa zilizomo humu ndani, dawa moja inaitwa Kasera, dawa moja inaitwa Kasanda, dawa moja inaitwa Tarigora, dawa moja inaitwa Rubijo, dawa moja inaitwa Runuta, dawa moja inaitwa Ihaura, dawa moja inaitwa Mkubishingero, dawa moja inaitwa Gondakoromu, dawa moja inaitwa Kananamba, dawa moja inaitwa Mrepu, dawa moja inaitwa Mwangachalo, dawa nyingine iliyomo mdawa, dawa moja inaitwa Nyainga, dawa nyingine inaitwa Kasela, dawa nyingine inaitwa Shababira, dawa nyingine inaitwa Kondakoromo, dawa nyingine inaitwa Perfume, dawa nyingine inaitwa Mwasimini. Hizo ni baadhi ya dawa ambazo ziko katika humu ndani. Sasa naanza na vizimba. Kuna vizimba vifuatavyo. Kuna vizimba vifuatavyo. Kuna vizimba vya ndege ambayo inaitwa ndinga, kuna vizimba inaitwa kamimi, kuna kizimba inaitwa mkamimimi, na kuna kizimba kingine kinaitwa kuna vizimba vingi viko humu ndani mpaka vingine nashindwa kuvitaja kwa sababu ni vingi, ni mchanganyiko wa vizimba, ni mchanganyiko wa dawa, sio dawa peke yake. Sasa ndio ina maajabu makubwa. Subscribe channel yangu ni Dr. Sharifu Sharifu, namba zangu za simu ni 0745382890. Unaweza ukafika ofisini kwangu ukanipigia simu au kaona namba hapo chini. Mwenyezi Mungu abariki, shukrani.